Basi waheshimiwa wabunge, tunaendelea na utaratibu wa maswali ya kawaida, lakini naomba nimuite naibu spika ili aweze kuendelea hapa mezani.
Waheshimiwa Wabunge, ni kipindi cha maswali ya kawaida. Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira, Mheshimiwa Ali Saleh Ali, mbunge wa Malindi.
Spika ameamua. Napenda sasa.
Samahani Mheshimiwa, linaanza la Silinde, ilikuwa limefunuliwa sehemu nyingine. Samahani. Tunaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba.
Wilaya ya Momba ni moja kati ya wilaya mpya zilizoanzishwa hivi karibuni ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Je, kwa nini serikali imekuwa ikisuasua kutoa fedha ili ziweze kujenga ofisi na nyumba za watumishi katika makao makuu ya wilaya ya Momba eneo la Chitete? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2013/2014 ilifanikiwa kupeleka fedha shilingi milioni 250 ambazo zilitumika kuanza ujenzi wa nyumba ya mkuu wa wilaya na ujenzi wa nyumba mbili za viongozi waandamizi ambao umefikia hatua ya msingi. Katika mwaka wa fedha 2014/2015 serikali katika mwaka wa fedha 2014/15 fedha zilizotengwa kwa kazi hiyo hazikupelekwa. Aidha, katika mwaka wa fedha 2015/2016 serikali imetenga shilingi milioni 282.7 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa nyumba hizo na shilingi milioni 200 zimetengwa kuanza ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa ujenzi wa ofisi za halmashauri ya wilaya ya Momba, serikali katika mwaka wa fedha 2014/2015 ilitoa shilingi milioni 450 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi hizo. Katika jitihada ya kuhakikisha halmashauri inawapatia watumishi wake nyumba bora, serikali imezielekeza halmashauri kutumia mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Aidha, halmashauri imeingia mkataba wa ujenzi wa nyumba 20 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.1 na shirika ya nyumba ya taifa NHC ili kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kujenga nyumba za ofisi za viongozi katika wilaya mpya kwa kadri upatikanaji wa fedha utavyoruhusu.
Mheshimiwa Silinde, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini niseme serikali inaonekana haiko serious katika hizi halmashauri mpya ambazo tumekuwa tukizianzisha. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2014/15 halmashauri ya wilaya ya Momba tuliomba shilingi bilioni 2 fedha maalum, maombi maalum kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa makao makuu, yani kwa maana ya kujenga boma na nyumba za watumishi, ili watumishi watoka katika halmashauri mama ya Mbozi kwenda Momba eneo la Chitete wakaanze kazi maalum. Na mwaka 2014/15 ukiangalia hapa hapa serikali haijatenga kitu chochote. Ni kwa nini serikali inakuwa haiko serious inapoanzisha wilaya mpya kwa ajili ya maandalizi ya watu? Swali B, halmashauri ya Momba ipo katika mkoa mpya wa Songwe ambao na wenyewe umeanzishwa, hauna mkuu wa mkoa, hauna ofisi, hauna chochote. Ni kwa nini serikali imekuwa ikianzisha jambo la msingi lakini utekelezaji imekuwa ikishindwa? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka tupate majibu, lini mkoa mpya wa Songwe utapelekewa mkuu wa mkoa na ofisi itakuwepo pamoja na halmashauri ya Momba? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Silinde. Kwa kweli Mheshimiwa Silinde anasema kwamba serikali haina nia ya dhati. Kikubwa zaidi naomba kwanza bunge lako hili Mheshimiwa Naibu Spika tukiri kwamba miongoni mwa mambo ambayo Watanzania wametendewa haki na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pale ambapo maombi yamepelekwa ya mikoa na halmashauri na wilaya mpya na serikali ikaamua kutekeleza hili ili mradi swala la kuleta huduma kwa wananchi. Naomba tukiri. Lakini hata hivyo ukija kuangalia katika ujenzi wa ofisi za wilaya peke yake, takriban serikali ilitenga ujenzi wake kupitia TBA zaidi ya bilioni 12.9 na mchakato karibu zaidi ya bilioni 5.6 zimepelekwa na mchakato mwingine. Naomba tukiri ni kwamba rasilimali fedha ndio ilikuwa ni tatizo, lakini serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba halmashauri na wilaya zilizojengwa na mikoa iweze kufanikiwa. Katika swala zima la hususan ya mkoa wa Songwe, serikali imejipanga, itajitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Na ukija kuangalia hivi sasa kwamba tuna mikoa hii mipya iliyoanzishwa na lengo kubwa ni kwamba kukusanya mapato. Mwisho wa siku ni kwamba ofisi hizi na hasa na swala la kiutawala, ngazi za utawala ziweze kukamilika ili mradi wananchi waweze kupata huduma. Lakini serikali imejidhatiti katika hilo kwa ajili ya kuleta huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Simbachawene, Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa, na pengine bila kurudia yale aliyosema, lakini nimesimama ili tu niongezee jibu. Mheshimiwa Silinde anasema mkoa wa Songwe umeanzishwa. Mchakato wa mkoa wa Songwe kuanzishwa haujakamilika kwa sababu hadi sasa hatujagazeti. Kwa hivyo huwezi ukaanza kumhudumia mtoto kabla hajazaliwa, unamnunulia nguo za kwenda shule. Tutakachofanya kwa sasa, baada ya muda tutatoa tamko rasmi la serikali, na tamko la serikali huwa lipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tukishaipa GN sasa tutatamka kwamba Rais ameuanzisha huo mkoa. Naomba uvumilie, lakini napongeza pia najua una hamu kweli kuanza kuingia katika mkoa wa Songwe, lakini taarifa hiyo uliyoitoa ni kwamba bado hatujauanzisha rasmi mkoa wa Songwe. Subiri, tutatamka wakati wowote serikali itakapokuwa tayari imemaliza mchakato wake.
Asante Mheshimiwa Waziri. Swali la mwisho la nyongeza, Mheshimiwa pale mwisho.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba ofisi ya TAMISEMI ina kauli gani kutokana na halmashauri mpya zilizoanzishwa ili kuziwezesha rasilimali watumishi, fedha na vitendea kazi, kwa kuwa ni tatizo, ni mahitaji kubwa ya wananchi kupata huduma hizo katika maeneo ya halmashauri mpya zilizoanzishwa. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge ni kwamba nini kauli ya serikali? Kauli ya serikali iko pale pale kwamba halmashauri zimeanzishwa na lengo kubwa ni kwamba halmashauri hizi ziweze kupata vitendea kazi, ziweze kupata watumishi, na ndio maana katika ziara zetu za juzi juzi tulivyokuwa tunapita, miongoni mwa halmashauri tulizopitia ni halmashauri mpya. Na jambo lililofanyika ni kwamba michakato ya kuomba watumishi kupitia ofisi ya utumishi, kuomba vibali hivi sasa imeshapatikana. Kwa mfano juzi juzi tulikuwa kule Wanging'ombe. Mambo hayo yanaenda. Mwisho wa siku ni kwamba lengo kubwa ni kwamba serikali imejicommit, halmashauri zimeanzishwa na ziweze kupata miundombinu ya ujenzi, lakini hali kadhalika zipate watendea kazi ili mradi mwisho wa siku wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo serikali imejidhatiti katika hilo. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate huduma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.